Ndugu ambao tuko pamoja tena katika kipindi chetu cha siku ya leo cha Morning Light, Mungu ametupa tena siku nyingine, na mimi naamini ya kwamba kwa ajili yetu itakuwa ni siku ya baraka. Siku ya leo tengeneze mgeuko. Siku ya leo ikupe hatua ya tofauti katika maisha yako. Siku ya leo ibadilishe maisha uliyoyaishi, ikupeleke kiwango kipya, kiwango kingine. Na mimi nina neno la Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litakusaidia tena, litaonyesha kuona kwamba inawezekana ukaondoka hapo ulipokuwa kwa miaka yote. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Naomba tusome katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Maandiko yanasema, basi Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima Horebu, mlima wa Mungu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa imegeuka, Mungu mwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, na maana najua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu zangu, nataka niseme ujumbe ambao kichwa chake ni rahisi, kinasema siku itakayobadilisha maisha yako. Siku itakayobadilisha maisha yako. Ndio ujumbe. Siku itakayobadilisha maisha yako. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kuna siku na siku. Kuna siku inatokea inakuwa ni siku ambayo inaweza kuweka alama kwenye maisha yako. Weza kuweka mgeuko kwenye maisha yako. Na mimi nimemwomba Mungu ya kwamba ile siku iwe leo. Siku hii ifanye mgeuko maisha yako. Siku hii ifanye jambo jipya kwenye maisha yako. Siku hii ikupe hatua nyingine ya tofauti. Nataka kuongelea habari ya Musa. Musa alikuwa akichunga kondoo wa baba mkwe wake aliyeitwa Yethro. Na kundi hili la kondoo wa Yethro alikuwa ameshalichunga miaka 40, miaka 40. Miaka ya 40 ilihitimishwa na siku hii ya hili tukio nilosoma sasa hivi. Miaka 40 ya kuwa mchungaji wa kondoo wa Yethro, na akiwa kama kijana wa nyumbani hapo nyumbani kwa mkwewe Yethro, ilihitimishwa na siku hii niliyosoma. Siku hii Musa alienda kuchunga kondoo kama anavyoenda siku zote kuchunga kondoo.
Na kama ambavyo amechunga kondoo hao kwa miaka 40 tangu alipoanza kuwachunga mpaka wakati wa siku hii, ilikuwa ni mwaka wa 40 umetimia. Amefanya jambo lile lile, maisha yale yale. Ametoka asubuhi na kondoo na kurudi na kondoo. Bila shaka na mbuzi walikuwemo, labda na ng'ombe. Sema kundi laweza kuwa na kondoo likawa na mbuzi na ng'ombe. Alikuwa anachunga bila shaka kundi kama ilivyoandikwa, na kundi amechunga kwa miaka 40, lakini ilifika siku ambayo ni tofauti na siku zingine ndani ya hiyo miaka 40 aliyochunga. Siku hii Musa alienda zaidi ya siku zote. Haijasema siku zote, alikuwa naenda mpaka anazunguka mlima Horebu au mpaka anafika mlima Horebu. Lakini Biblia inasema siku hiyo akaliongoza ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Kuna siku ya alichunga ndani ya miaka 40 aliyochunga, hakuwahi kwenda kuchungia kule Horebu. Alichunga sana miaka 40, lakini miaka hiyo 40 aliyochunga hakuwahi kuchunga akaufikia mlima wa Mungu. Akapeleka kondoo nyuma ya jangwa, akaenda hata mlima wa Mungu, mlima Horebu. Lakini hiyo siku nini kilitokea kwenye maisha yake hatujui. Alipata fikra, nataka nichunge, nende umbali wa umbali unaozidi umbali niliozoea kuwafikisha kondoo. Nataka niwapeleke kondoo umbali zaidi ya ule niliozoea kuwapeleka. Nataka leo kondoo niwavushe jangwa, niwapeleke mpaka Horebu. Siku yakatembea umbali mrefu akiwa na swaga kondoo wake, akiwa na swaga hilo kundi analochunga kwa miaka 40. Amedhamiria leo naenda zaidi ya siku zote. Leo machunga yangu yatakuwa mapya kuliko yale ya miaka mingine. Nataka nikavumbue machunga mengine mapya, niwapeleke machungani kondoo kwenye machunga ambayo sijawahi kuwapeleka. Kaenda sana, kaenda mpaka Horebu. Kafika huko Horebu. Huko Horebu, wakati anachunga kondoo karibu na mlima wa Bwana, mlima Horebu, maandiko anasema Musa kakutana kitu kipya. Kwa nini alikutana kitu kipya? Kwa sababu yeye pia alifanya kitu kipya. Kwa nini alikutana kitu kipya? Kwa sababu yeye pia ameenda umbali wa siku zote. Kwa nini amekutana kitu kipya? Amefanya ubora wa shughuli yake ya siku zote kupita ubora aliyokuwa akifanya kwa siku zote. Ameenda umbali unaozidi umbali wa siku zote. Amepiga hatua inayopita hatua siku zote. Amefanya uvumbuzi unaopita uvumbuzi wa siku zote. Ameenda eneo ambalo ni tofauti na maeneo aliyokuwepo siku zote. Ameenda mahali ambapo si palipokuwepo siku zote. Ameondoka kwenye mazoea, ameondoka levo ya siku zote, ameondoka viwango vya siku zote, amehama hatua za siku zote, ameenda umbali wa zaidi ya siku zote, ameenda hatua zaidi ya hatua siku zote, ameongeza ubora zaidi ya ubora wa siku zote. Jina la Yesu libarikiwe. Ameenda zaidi ya jangwa, ameenda umbali unaovuka jangwa, Ameenda umbali nje ya jangwa, ameenda umbali zaidi ya jangwani. Jina la Yesu libarikiwe. Ameenda zaidi ya siku zote, ameibua kitu kipya zaidi ya kile cha siku zote, ameibua hatua mpya zaidi ya hatua za siku zote, ameibua viwango vipya zaidi ya viwango vya siku zote. Mungu wakati wa kutimiza alichokiahidi ukafika. Nisikilize, Mungu ni wa ajabu, anafanya hayo siku zote. Wangapi mnafahamu kwamba Ibrahimu aliahidiwa mtoto siku nyingi, lakini siku ya kupewa mtoto ni siku ile aliyofanya mambo ya zaidi ya siku zote. Siku hiyo alitembelewa na Mungu katika umbile la wanadamu, malaika wawili pamoja na Mungu katika umbile la mwanadamu. Siku hiyo Ibrahimu akafanya karamu, akachinjia ng'ombe, akawaandalia chakula. Siku hiyo Ibrahimu yeye na mkewe ndo waliohudumu. Alituma kijana, hakusema mjakazi mmoja akaandae mikate. Alihimiza vibaba vya unga viandaliwe na Sara atengeneze. Siku hiyo Sara akatengeneza, sio mjakazi akatengeneza, na alikuwa na wajakazi wengi, lakini siku hiyo Sara ndiye aliyetengeneza mikate alipojua Bwana amewatembelea. Siku hiyo baada ya vijana kuchinja yule ng'ombe, ni Ibrahimu aliyesevu mezani, ni Ibrahimu aliyesimama pale akawahudumia mezani, akahakikisha wanakula. Amesimama pale anawanawisha, anawahudumia kila wanachohitaji kwenye chakula, anawasikiliza yeye na kuwahudumia yeye. Vijakazi pamoja na watumwa wote ameweka kando. Siku hiyo anafanya kazi ambayo kwa kawaida nyumbani kwake zilikuwa zinafanywa na watumwa. Sara akafanya kazi ambazo kwa kawaida nyumbani kwake zilikuwa zikifanywa na wajakazi. Ni siku hiyo ahadi iliyongojewa kwa muda mrefu ndipo ilipofikia. Ndipo Mungu aliposema ya kwamba nitakuijilia tena mwakani na Sara mkeo atakuwa na mtoto. Jina la Yesu libarikiwe. Mtoto aliyengoja miaka yote alipatikana ile siku ambayo Ibrahimu na Sara walifanya kazi ambazo siku zingine zilikuwa zinafanywa na watumwa na wajakazi, wakazifanya wao wenyewe. Walipojua ni Mungu yupo, walimfanyia mambo ambayo kwa watu wengine walituma wajakazi, kwa mazingira mengine waliambiwa watumwa na wajakazi, wakafanya kazi zile siku ile walizifanya. Zamu hii Musa naye ameenda hatua ya zaidi. Maandiko anasema maisha yake yakabadilika. Wito alioandaliwa, wito ambao kwao alizaliwa, ndipo siku Mungu aliutamka rasmi kwenye maisha yake. Ndio siku kazi zikabadilika, akahama kutoka kuchunga kondoo na ng'ombe na mbuzi, akaenda kuchunga Israeli. Mgeuko huu, mabadiliko hayo ya kubadilisha kazi, ya kubadilisha maeneo ya kazi, ya kubadilisha mazingira ya kazi, ya kubadilisha madaraka ya kazi, yalibadilika siku hiyo alipoenda umbali wa zaidi, na Mungu akafanya jambo la zaidi. Kukatokea mgeuko, kutokea kuchunga kondoo hadi kuchunga watu, kutokea kuwa house boy kwa baba mkwe hadi kwenda kuwa Mungu kwa Farao. Mungu alimwambia na kwenda kukufanya kuwa Mungu kwa Farao. Mungu akatimiza aliyokusudia tangu zamani kwa ajili ya Musa, ile siku ambapo Musa alipata ufunuo wa kufanya jambo la zaidi. Ndio maana naomba leo iwe ni siku ambayo ukipokea ufunuo ninaoongea, inaweza kubadilisha maisha yako, inaweza kubadilisha kawaida za siku zote kwenye maisha yako, inaweza kubadilisha staili yako ya kuishi na hata staili ya kila jambo linalokuzunguka. Inaweza kubadilishia leo katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akupe neema hiyo katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, naomba nikushukuru kwa sababu wote walionisikiliza. Wape hii neema na huu ufunuo katika jina la Yesu. Wajue kwamba kuna siku wakifanya jambo la zaidi inaweza kugeuza maisha yao moja kwa moja, ikawapa utukufu mpya, kaondoa kwenye mazoea ya siku zote, ikaweka kwenye viwango vipya. Nami naomba ukayatimize haya katika jina la Yesu, amen.